Aje, kama kawa Syli Classic TV, one more time, mimi naitwa Casby Chale au vipi? Mashavu ya kutosha ni kwao Farisoft Digital Company, wananiwezesha mimi kila siku kukutana na wewe hapa kwenye Syli Classic TV. Wacheki Instagram pamoja na Facebook at Farisoft Digital Company. Hii ni Syli Classic TV. Una chochote cha kuzungumza ni Instagram pamoja na Facebook at Syli Classic TV. Mimi naitwa Multipurpose Casby Chale, Instagram pia pamoja na Facebook au vipi? Leo niko na mrembo anafanya game ya Bongo Flava. By the way, itakuwa ni mara yako ya kwanza sana kumuona, lakini atajitambulisha alafu tutaanza naye hapo au vipi? Karibu. Ni aje?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mbona umepoa hivyo vipi?
Niko sawa.
Uko sawa kweli? Unafanya mziki kweli?
Yeah.
Sasa unafanya mziki au changamki? Wenzako wanafanya mziki wote wanachangamka, na hususan kwenye interview unamuona Gigi anachangamka au vipi bwana, unamuona Amber Lulu anachangamka. Changamka.
Sasa huyo ni Gigi, alafu huyo ni Amber Lulu, mimi ni LICAR. Go different.
Au vipi?
Yeah.
Safi. Muonekano wako uko mjini unafanya music, nilitegemea ni kuone ukiwa umebadilika kidogo, kama unajichubua, unapaka vitu fulani, lakini Black Beauty, kwa nini kwa hivyo?
Bro, mi mzuri, au unanionaje?
Nakuona.
Yeah, mi mzuri. Kwa hiyo siwezi kwanza unaona sijapaka hata makeup, mi mzuri najiamini, so yeah.
Sawa. Unahisi ni kitu gani ambacho kinakufanya ujiamini zaidi tofauti na kuwa Black Beauty?
Mi mzuri.
Na ukiachana na uzuri.
Nina shape fulani hivi.
Safi. Mtu akitembelea kwenye ukurasa wako wa Instagram sasa hivi unajiachia sana mzee. Sijui unanifahamu, yani ni mtu wa kucheza, kukatika sana. Ni nini?
Napenda, najua pia.
Ama sponsors wanasema wewe jiachie tu kwenye studio, jiachie tu.
Amna, ni mimi napenda, alafu kufuatilia sijaanza kupost leo, nimeanza kupost tangu 2017. So, napenda.
Safi. Toka 2017 mpaka sasa hivi ni ngoma yako ya kwanza umeachia ama ulishawahi kufanya ngoma before?
Hiyo ni ngoma yangu ya pili ambayo ni video, lakini nimefanya ngoma nyingine kama miezi 6 iliyopita, ni audio. Na hiyo sikuwa nayo serious sana. Yeah.
Sawa. Ushakuwa video vixen?
Yeah.
Sasa kwa nini ma video vixen wengi sasa hivi wanaachana video vixen wanaenda kwenye music?
Kwa upande wangu naona sipati faida yoyote kuwa video vixen. Ni mradi tu ni mtu unaonekana onekana, afu hamna faida yoyote, so nikaamua niache nifanye kitu ambacho nakipenda, naona nitafika somewhere.
Sawa. Sisi tunaokaa mtaani, ripoti za mtaani zinasema ma video vixen wengi wanatuharibia game. Yaani mtu unakuta ashafanya video mbili tatu anaona kumbe msanii anafanyaga hivi tu, mbona rahisi, na yeye anaingia booth anaachia ngoma. Kwa upande wako unaizungumziaje?
Kwa upande wangu sio kweli. Unajua mpaka unaingia mtu studio lazima uwe unakipenda kitu na unakiamini utafika sehemu fulani. Watu wengi sana wanaingia studio kufanya kazi, wanarekodi lakini hawafiki popote. So inategemeana na huyo mtu ana mpango gani na kitu anachokifanya. Mimi mfano naenda kurekodi sasa hivi. Nimepanga hii nyimbo naenda kurekodi na shoot video ya hela fulani, nataka ifike sehemu fulani. So unaelewa? So mtu unapomwambia kwamba unamharibia game, kila mtu ana nyota yake, unajua kila mtu ana bahati yake. Naweza nikafanya video hapa sasa hivi na Barnaba, kisa nimefanya video na Barnaba, anafanya tu hivi simple, ngoja nikafanya, lakini nitakuwa yule ni Barnaba, no. Sio mimi. So
Wengi wanasema ni kwa sababu mna connection tayari ya kwa mfano umekutana na director fulani au sio, yeye atakuconnect na producer, utaingia booth, utatengeneza ngoma bure, alafu wewe director utarudi kwake baadaye utatengeneza ngoma. So yani ni mteremko huo, yani kwa sababu ni bure, ushapata connection na nini, so unaona ni easy sana tofauti na wale watu ambao wanaaso kutengeneza game.
unajua nini? Kama umefanya kazi bure, kwanza hata hiyo kazi uliyoifanya hautakuwa na uchungu nayo kwamba utaipush. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ukifanya kitu umetoa hela yako, I say lazima utumie nguvu kupush. Sasa umetumia mteremko, basi utategemea na kuipush mteremko. So yeah.
Ushawahi kufanya kazi ya video vixen?
Yeah, nimewahi, lakini nimeona niachane nayo. Wasichana wengi wanatumika tu ajabu ajabu. So
Wanatumikaje?
yeah, wanatumika. Kwani umeelewa nini?
Mzee, nafikiri mpaka wana Syli Classic hawajaelewa. Hem, tueleweshe hapo wanatumika vipi?
Kwani unaelewa maana gani ya kutumika nikisema kutumika?
Umezungumza wewe, tueleweshe.
Hiyo hiyo. Kaa hapo wanatumika.
Sawa. Pia umesema umetokea Dodoma au vipi? Na tunafahamu kuna mastaa wakubwa sana hapa Dar es Salaam ambao wametokea Dodoma. Mtu kama Moni Central Zone, mtu kama Nai Official, na kwa sababu wewe ushai kufanya video vixen na unafanya music pia, Nai Official nafikiri utakuwa ushamcheke na ameshakusaidia kitu fulani.
Ananata sana, afu anachonata mwenyewe hata simuelewi. Dangaji ananata nata sio.
Nai mdangaji?
Hujui ya?
Nai video vixen wewe ana duka pia la nywele, anatengeneza nywele. Sasa unasemaje mdangaji?
Aisha kuonesha risiti ya duka lake, cheti sijui risiti ya duka lake.
Hapana.
Lini kafanya video tena?
Kitambo ameacha eh.
Elewa hivyo kaa umo.
Sawa. Vipi kuhusiana na wewe kidogo utakuwa unafuatilia unawafuatilia kwa sababu unawajua, si ndio? Kwani Nai na Moni Central Zone wameachana?
Bro, hujui na hilo? Kitambo. Yeah, muda mrefu sana. Kaachwa, so ameachana, naye kaachwa.
Sasa kwa nini usikae wewe kwa Moni ili akusaidie kwa sababu mmetoka wote Dodoma?
Nishakaa muda mrefu afu nikamwachia naye. Nilianza mimi.
Ulianza wewe?
Nilianza mimi.
Kati mdogo wangu. Na ni Komo, si ndio?
Yeah.
Sawa. Ni kama nilivyosema ni ngoma fulani hivi ya mduara. Idea imetokea wapi mpaka umefanya mziki wa duara na wewe ni mtu ambaye unatokea Dodoma? Tuanzie hapo.
Kwanza mimi naishi Dodoma, makazi yangu ni Dodoma lakini mimi ni Mzigua. So hivyo vitu nimekuwa navyo. Alafu ninafanya Bongo Flava, ina maana nafanya aina zote za nyimbo. Ukiangalia nyimbo yangu ya kwanza inaitwa In Love, nimeimba kama like Ruby, unajua tena mimi na sauti nzuri. So hiyo nilikaa studio kwa sababu napenda kucheza, nikasema nikifanya hichi kitu kitaenda, kwa sababu hivi vitu na confidence navyo. Hata ndio maana kwenye video nimejiachia sana, kwa sababu hivi vitu na confidence navyo. Kwa hiyo nilivyo hata kuwa nina shoot, naingia studio na rekodi, nilikuwa tayari kwenye akili yangu ninakipenda hicho kitu na nilijua kitafika somewhere. So
Sawa. Turudi hapa kwenye vile viclip ambavyo nimevizungumzia vya Instagram. Kuna chochote ambacho kishai kwenda viral mpaka kuna mtu akaku-DM kuhusiana na vile clip unavyo katika katika na nini?
nikuoneshe DM yangu.
Onyeshe.
DM yangu kuna watu wengi, yani hapo nikikuonesha, yani wanafika hata 100,000 wanani DM, afu mimi sijibugi DM, wananishobokea. Unajua tena mimi sitaki.
Unahisi ni kwa nini wanakushobokea hivyo?
Kwa sababu mume wangu Shetta, afu ananiambia nisiwajibu.
Shetta Shetta huyu.
Umjui Shetta jamani, kuna Shetta mwingine hapa au?
Usituambie.
DM hapa za kutosha, mastaa kama unaona kina Baddest, kina nani sijui kibao hapa. Wanani DM DM, si unaona?
Naona.
Kwa vitu vya kawaida.
Shetta huyu, Shetta Shikorobo Master.
Nikuoneshe chatting au unataka unioneshe?
Bwana, Shetta shikamoo.
Yeah, mume wangu.
Safi. Tuzungumzie video sasa hivi, si ndio? Nani kafanya video, imefanyika wapi?
Video tumefanya Dodoma, kashuti director Amini kwa pale pale Dodoma.
Mapokezi ya ngoma so far toka umeachia.
Of course ni mazuri, Aisata wamevielewa viuno vya mule na nyimbo wameelewa.
Unahisi hii ni sehemu gani ambapo inapendwa zaidi na mashabiki kwenye ngoma yako?
Kwanzia ile verse ya pili ile mpaka kule mwisho kwenye vile viuno, watu wamechanganyikiwa, wamedata.
Anyways, uko na mtu ambaye anakusimamia kama management, unafanya mwenyewe, changamoto za kufanya game peke yako labda?
Yeah, anafanya mwenyewe of course, bado sijapata mtu. Ni changamoto kubwa. Unakuta kuna muda fulani natakiwa niende studio nikarekodi afu sina pesa. Na natakiwa nirekodi.
Shetta si upo?
Shetta tunasaidiana kwa mambo mengine. Kwa hiyo sometimes inakutana. So inabidi mwenyewe ni fight. Unajua siwezi kumtegemea yeye kwa kila kitu. Ananilipia nyumba, ananilipia vitu vingi. Kwa hiyo yeah.
Safi, tuzungumze na mashabiki wako sasa hivi, wapi wanapoenda kuipata ngoma, jinsi ya kukupata wewe, tumalizane.
Yeah, ngoma yangu iko YouTube, unatumia LiCAR Music. Ukiandika L A C A R, no L I C A R, alafu unaandika music au unaandika LiCAR afu Komo, unaipata pale juu ya kwanza, afu chini utakuta iko nyimbo yangu ya kwanza.
So yeah.
Oi, tukasapoti mziki mzuri, anaitwa LICAR, ngoma inaitwa Komo au vipi? YouTube nenda kaicheki. Tumemalizana naye.